Ya kwanza ni kumshukuru Mungu tumefika salama Dodoma. Tumekuja hapa kwa ajili ya mechi yetu ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Maandalizi yote yamekwenda vizuri, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, na kwa ufupi tu ni kwamba tupo tayari kwa ajili ya kuipigania Simba katika mchezo wa kesho. Tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu hivi sasa kila timu imebakisha nafasi chache za kupigania malengo yake, na sisi kama Simba bado hatujakamilisha malengo yetu katika ligi msimu huu. Hivyo hivyo hata kwa DFC, kwa maana Dodoma Jiji, nao vile vile hawajakamilisha malengo yao, na kila timu imebakisha mechi chache kweli kweli kukamilisha malengo. Kwa hiyo kila timu hivi sasa inacheza kwa umakini, inacheza kwa kujituma, kwa kupambana ili kukamilisha malengo. Na sisi Simba Sports Club hatuko tayari kuona tumekosa lengo la kwanza kwa maana ya ubingwa na tunapoteza lengo la pili kwa maana ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwa hiyo tunakwenda katika mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji kwa malengo makuu ya kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu ili kujiweka sawasawa na lengo la kucheza ligi ya mabingwa msimu ujao.
Wachezaji wetu ambao walikuwa wamejeruhi, pengine na kama kuna taarifa yoyote ya mchezaji ambaye amepata changamoto ya kiafya, ni nafasi sasa kueleza wanasimba.
Ya wachezaji wetu ambao walikuwa na majeraha, Clatous Chota Chama yeye amepona na alianza mazoezi na timu baada ya kurejea kutoka Bukoba. Na vile vile kwa Jose Luis Miquissone naye amepona, ameanza mazoezi na timu tangu timu imerejea kutoka Bukoba. Lakini kwa kuwa wamekaa nje kwa muda mrefu na wamefanya mazoezi kwa muda wa siku mbili tu, kwa hiyo imekuwa ngumu kupewa nafasi ya kucheza mchezo huu kwa sababu tunafahamu tension ya mechi hii, ugumu wa mechi hii. Kwa hiyo ukimtumia mchezaji ambaye ndio kwanza ametoka kwenye majeraha, iko uwezekano mkubwa wa kumtonesha na kuumia zaidi. Kwa hiyo Chama pamoja na Luiz wataendelea kukosekana katika mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini Saido Ntibazonkiza yeye amerejea na amesafiri na kikosi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Iko hatihati ya kumkosa mlinda mlango wetu Ayub Lakred ambaye katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar alipata jeraha la mgongo. Mgongo unampa maumivu kidogo. Kwa hiyo anaangaliwa uwezekano aidha wa kesho kupumzika ama kucheza. Kwa hiyo hadi kufikia kesho madaktari watakuwa na jibu la moja kwa moja kuhusiana na Ayub Lakred, lakini mpaka muda huu status yake inasomeka hivyo kwamba anaweza akawa sehemu ya mchezo ama asiwe sehemu ya mchezo kutokana na majeraha ambayo yuko nayo. Lakini wengine wote waliosalia wote wako timamu, wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Hapa Dodoma tumekuwa na bahati ya kupata mashabiki wengi kujitokeza katika michezo yetu, pengine ni nafasi sasa kuweza kuzungumza nao.
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kualika watu wa Dodoma, mashabiki wa Simba Dodoma, kwa maana ya Dodoma hapa mjini na vitongoji vyake na maeneo yote ya jirani, waje kuisapoti Simba yao. Matokeo ya kukosa ubingwa na vitu kama hivyo yasiwavunje moyo wana Dodoma. Badala yake ni kwamba waje waisapoti Simba yao, kwa sababu bado kuna kitu muhimu chenye thamani ambacho tunakipigania. Na kitu hiki ambacho tunakipigania kwa maana ya kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, hatuwezi kukipata pasina wanasimba kushikamana, pasina wanasimba kuendelea kuwa wamoja. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wanasimba Dodoma waje kwa wingi katika uwanja wa Jamhuri, na uzuri ni kwamba mechi ni saa 10. Kwa hiyo kama ni saa 10, manake inampa nafasi mtu yoyote kuweza kuhudhuria mechi hiyo na kuja na kurejea nyumbani muda ukiwa bado ni rafiki. Kwa hiyo wana Dodoma, mashabiki wa Simba Dodoma,